Kwa mama Aida na watoto wa boma hili ya baba, lakini mimi nilikuwa simuiti baba, nilikuwa nikimuita mzee. Kwa familia ya mzee sijaweza kirasmi kupeana rambirambi zangu, manake mimi kwetu ni Murang'a, naitwa Mweha Kamau, lakini kwa sababu ya kukaa na huyu mzee na huyu mama karibu miaka 33, watu wakaanza kuniita na jina lingine, lakini Wakikuyu wanasema jina ni jina linakuza mtoto. Wakaanza kuniita Kamau wa Raila. Ningelipenda kupeana rambirambi zangu kwa mama na familia, na nataka kusema ninawajua vizuri. Yule mtu alinifanya mimi nijue mzee ni marehemu rafiki yangu Kenneth Stanley Njindo Matiba, walipotoka detention. Mama na mzee walikuwa wakiniita Kamau wa Matiba, lakini tukawa na uhusiano wa karibu zaidi. Tumefanya mambo mengi, kama ni kuandika memoirs zile naweza kuandika zangu na familia hii, sijui nitaandika peji ngapi. Kwa hivyo hili jambo lilipotokea, kama kuna mtu ambaye mpaka saa hii vijana wanasema kuchukua fomu hajachukua fomu, ni mimi. I want to be honest, it was only yesterday that I had about 4 hours sleep. My bigger brother here, Steve Kalonzo, knows that we have walked a journey. Imekuwa ni jambo ngumu, lakini haya yote ni ya Mungu. Tulikubaliana na mzee msemo mmoja wa Kiswahili kuwa kuzaliwa ni bahati, kufa ni lazima. Tumekubaliana hapo. Mimi sitaongea mengi, nimeshukuru kwa jamii ya Wiper kuja, mumempatia rafiki yangu mzee Raila Odinga heshima ambayo haijaonekana ulimwengu mzima. Mimi kibinafsi ama kama mtoto wa jamii hii, manake I'm like an adopted child in this home. Hakuna kona ambaye sijui. Nimewaambia asanteni sana na Mungu awabariki, na siku moja Kalonzo Musyoka tutalipa kisasi. Ninasema hivyo nikijua vile mimi najua, manake mimi ni mndani. Lakini sitaongea mengi. Ndugu yangu Kalonzo, umeachwa na jukumu. Nitaongea na Kikuyu, manake mnaelewa Kikuyu. Inywe ikamba nĩmwatigwo na wĩra. Raila nĩaramukinyirie handũ mwaremwo na hau hangĩ nĩ hanyu. Twĩ hamwe, twĩ hamwe. Mwaremwo na hau hangĩ nĩ ha. Ni kuna nyimbo imeimbwa hapa na kijana, lakini kuna nyimbo nyingine tulikuwa tunaimba na mzee wakati ule tulikuwa tukinywa uji, vile Uhuru alisema, liliguruma likoni likatiririka, hao pasenja wakafelea baharini, dereva komo ungama zako zimekwisha, kwetu Mombasa jirani wazi kwa shirika, liona hivyo kwa herini. Asanteni.
Well done, well done, well done, well done, well done. Now it is my honor and privilege.